Okay, karibu tena katika chaneli yetu ya Elimufix. Leo nitakuonyesha njia nzuri ya kuangalia matokeo ya kidato cha pili kwa urahisi zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu ya Elimufix, usisahau kucomment, kushare na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kupata updates mbalimbali zinazotoka. Kwa hiyo leo nitakuonyesha njia nzuri ya kuangalia matokeo ya kidato cha pili kiurahisi zaidi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa utabonyeza hiyo link nilikuwekea hapo kwenye description hapo chini, then itakuleta moja kwa moja kwenye page hii hapa, ambayo uta scroll down, utashuka chini kabisa mpaka utakapokutana na hii button ya blue, utaiclick. Ukisha iclick utasubiri hizi namba zinazojihesabu hapo mpaka zitakapofika 0. Zikishafika 0 moja kwa moja itakupeleka kwenye peji ya matokeo ya kidato cha pili. Kwa hiyo tusubiri kwanza hiyo countdown iishe, alafu tuone inakuwaje. Yes, ipo kwenye 5 saizi, 0. Yes, hapa moja kwa moja inatuleta kwenye peji ya matokeo ya kidato cha pili, hii hapa kama inavyoonekana. Kwa hiyo ili kupata matokeo ya shule husika, kutafuta shule yako kiurahisi zaidi, una kliki hizi vidoti vitatu vilivyopo kulia juu, unavibonyeza hivi hapa kama vinavyoonekana hapa. Kisha vibonyeza hivi hapa, sorry, kisha vibonyeza hivi vidoti vitatu, utashuka chini mpaka hapa walikoandika find in page, hapa hivi walikoandika find in page. Kwa hiyo utapabonyeza. Ukishapabonyeza hapo find in page, utatafuta jina la shule yako. Labda mimi natafuta jina la shule limeandikwa hili, labda Lupilo. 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 Hapa wanaletea jina la shule husika. Yes, shule husika hii hapa kama inavyoonekana. Hii hapa. Baada ya kusearch hapa Lupilo, imeniletea shule ya sekondari Lupilo. Kwa hiyo nikibonyeza hapa nitaona matokeo ya shule ya sekondari Lupilo. Yes. Kwa hiyo hivyo ndo njia rahisi zaidi ya kuangalia matokeo yako kiurahisi zaidi. Kwa hiyo na hapa ukishafika kwenye matokeo, unaangalia, unataka kuangalia labda jina la mtoto wako anaitwa labda anaitwa Jessica. Kwa hiyo hapa pia utabonyeza vidoti vitatu vya hapa vya juu kulia. Nitakuja tena kwenye find in page ili kutafuta kiurahisi jina la muhusika wa kidato cha pili. Kwa hiyo hapa nita find in page, labda Jessica, nitaandika Jessica ili kuona matokeo ya mwanafunzi anaitwa Jessica. Hii hapa ishaonekana hapa. Kwa hiyo labda mwanangu anaitwa Jessica, nikiklik hapo nitaona Jessica, matokeo yake haya hapo kama yanavyoonekana. Kwa hiyo hiyo ndiyo njia rahisi zaidi ya kuangalia matokeo. Pia usisahau kushare, kucomment na kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata updates mbalimbali za kielimu zinapotoka katika channel yetu ya Elimufix. Pia unaweza ukatembelea blog site yetu ya Elimufix ili uendelee kupata reading resource mbalimbali. Asanteni.